Nilikuwa kwa brother yangu anaitwa Juma, kwa napiga tu story tukiendelea kusubiri chakula cha usiku. Mimi kawaida simu yangu data nawashaga saa 12 asubuhi mpaka saa 6, alafu nazima. Muda uliobaki nafanya kazi zangu mpaka saa 11 nawasha kidogo, alafu nazima mpaka saa 3 tena na kuendelea na kwa niko on. Kwa hiyo mida ya saa 3 nakuja kuwasha ndo nakuja kupata taarifa hizi ikiwa katika grupu la THT, ambayo grupu tulianzisha sisi ndani ya siku mbili hizi kwa niaba ya kumchangia bosi hela ya matibabu ikiwa kama wanafamilia na watoto wake pia. Ndio taarifa ambazo nimezipokea saa 3 kupitia katika grupu la THT. Na taarifa hizi kwenye grupu ilipostiwa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ndio alikuwa ametweet kwamba amepokea taarifa za masikitiko kuhusu ndugu Ruge Malila Mutahaba. Yeah.
Okay, baada ya taarifa za kufariki kwa Ruge Mutahaba, kitu gani cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa kina click katika kichwa chako kuhusu wasanii?
Cha kwanza kabisa nimeona muziki wetu sasa unaenda kufa
Kwa nini?
kwa sababu tumepoteza mtu muhimu sana, mtu ambaye ameipambania Bongo Fleva kutoka kwenye kulipwa 50,000 mpaka kulipwa mamilioni ya fedha. Mtu ambaye amepambania vijana wengi kujikwamua katika matatizo ya kifamilia kupitia muziki wa Bongo Fleva. Ukitoa nje ya THT, kuna wasanii wengi wako nje ya THT ambao wamesaidiwa na Bosi Ruge, ambao wengine waliosaidiwa ambao wao wanahisi hawajapita katika mikono ya Bosi Ruge, lakini wamepita katika mikono ya Bosi Ruge kwa matendo, enda kwa maombi au kwa kusikia na kumwamrisha mtu fulani fanya jambo fulani. Ni mtu ambaye tumempoteza katika tasnia ya Bongo Fleva ambaye hanajua muziki aupeleke katika staili gani ili muziki uendelee kuishi. Kwa sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kavaa kiatu chake. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kaziba ili pengo. Sidhani kama kuna mtu anaweza akayatenda au kuyafanya kama alikuwa anayafanya mabosi wetu ambaye ametutangulia mbele za haki. Na ndio maana nika kichwa changu kina click kusema kwamba sasa Bongo Fleva inaenda kuisha. Sasa Bongo Fleva na sisi wasanii wengine sasa sijui itakuwaje huko mbele. Ni vitu vingi ambavyo nafikiria, lakini nikaomba Mwenyezi Mungu kwamba haya ninayoyafikiria kwa sababu mzee alikuwepo na vitu vingi alikuwa anatufanyia yeye, basi na sisi utupe nguvu tuweze kuvifanya pia mara hata nusu yake ambayo alikuwa anaifanya yeye. Yeah.
Unafikiri pengo la marehemu Ruge linaweza likazibwa na mtu yoyote?
Hakuna ambaye anaweza akaziba pengo la Bosi Ruge. Hakuna ambaye anaweza akakivaa kiatu chake kiukweli. Tuongee tu ukweli, tusiongee unafiki. Tusiongee kwa sababu leo hayupo. Umeelewa? Watanzania wanajua, taifa zima linajua namna ya uchapakazi wa mzee alivyokuwa anachapa kazi kupitia katika tasnia ya muziki. Alikuwa anafanya kazi kubwa sana. Alikuwa anafanya kazi kubwa sana, si kutafuta kazi tu show za wasanii sehemu tofauti au kuandaa matamasha. Hata wasanii wengine alikuwa anawasaidia kuandikia nyimbo. Hata alikuwa anasaidia wasanii wengine wa nje kutoa nyimbo za THT, kuwapa wasanii wengine wa nje kuzishika na kuziimba, na wengine kubadilisha maisha yao kupitia nyimbo ambazo amezigawa. Kwa hiyo ni pengo kubwa sana. Hakuna mzee ambaye anaweza akaliziba ile pengo.
Umesema wasanii wengi sana wamepitia katika mikono ya Bosi Ruge, lakini wewe ukimsikia msanii analalamika kwamba alikuwa anaonea wasanii, anafanya hivi.
Kuna interview moja aliongea Bosi Ruge akasema mtu yoyote mwenye hasira akaenda kwenye chombo cha habari akaongea, au kwenye Instagram au kwenye Twitter akasema kwamba mimi nabaniwa au mimi nafanywa hivi, mwache aongee kwa sababu huenda akawa na sababu zake za kusema vile. Kwa upande wangu mimi sifungani nao kwa sababu mimi sijawahi kubaniwa, sijawahi kunyonywa, na mtu anaosema anaobaniwa inategemea na mazingira ambayo amejitengenezea, kwa sababu mziki ni kama kupokezana vijiti. Huenda kama Mwenyezi Mungu alikuandikia uhiti kwa miaka 2 au miaka 5, mwingine hata miaka 10. Miaka 10 ataendelea kuhiti miaka 10, ikifika mwaka wa 11 utamwona anaanza kudrop, watu utaanza tu watu bana tushamchoka. Inatakiwa nafasi nyingine. Leo ukizunguka katika zaidi ya nyumba 10 utakuta wasanii kibao. Nyumba 10 kuna wasanii kibao chipukizi wanataka kuwa kama Amini, wanataka kuwa kama Barnaba au Dito au Linah. Na wanataka ile nafasi. Kwa ina maana ukilega tu lazima ile nafasi afanye waichukue wao. Kwa ina maana lazima kuwe kuna umakini wa wewe aina ya kazi yako unaifanya na kwenda na wakati na lile soko jinsi lilivyo. Kwa hiyo ukitoa nyimbo mbaya Hata mimi nikiwa kama presenter au DJ siwezi kuipiga nyimbo mbaya. Nataka nipige nyimbo nzuri ili station yangu, umeelewa, au kipindi changu watu wakisikilize, kwa sababu napiga nyimbo nzuri. Siwezi nikapiga nyimbo mbaya. Umeelewa sio? Kwa hiyo mtu anasema anabaniwa, mimi nakataa. Ni kazi yako ndio nafanya ikubanie, si mtu. Neno ambalo mimi nalikumbuka alikuwa anaongea Bosi Ruge ni swala zima la maisha yangu ya muziki, kwamba amini, pambana, kazi yako ni muziki, hauna kazi nyingine zaidi ya muziki. Lala, amka, fanyaje, kesha, andika nyimbo nyingi, kuwa na stock nyingi za nyimbo, kwa sababu kazi yako ni muziki. Hata biashara ulizokuwa nazo zimetokana na nini? Na muziki. Kwa hiyo hii ndio ofisi yako, hauna ofisi nyingine, hakuna ofisi nyingine ambayo wewe inakuingizia fedha. Hizo fedha ziliingia kupitia nini? Kupitia muziki. Kwa hiyo pambana, pigana, heshimu kazi yako. Kikubwa mimi nachoweza kuambia wadogo zangu, kuna kaka zangu zao la THT walokuwepo, walopita, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu bosi wetu aondolewe adhabu ya kabri, na sisi pia tudumishe utamaduni wake aliyouacha, maneno yake na matendo yake, na hiki kikubwa ambacho ametuachia sisi ambalo ni jumba la vipaji THT. Alianzisha kwa mapenzi yake na kwa sababu alikuwa anapenda muziki, na muziki huo aliutengenezea mazingira ili kukwamua vijana kutoka katika umaskini na kwenda katika hali nyingine ya kufanikiwa katika maisha, ili tuweze kusaidia familia zetu na hata watu wengine. Kwa hiyo tupambane, tuzidi kushikana, THT endelee kuwepo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.